Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Waqad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nari, a'adhana Allah minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tuko katika mlango kitabu al-adhkari, chuo cha adhkari cha dhikri, babu fadli dhikri wal hath alayhi, mlango wa fadhila za dhikri na kuhimiza juu ya kuleta dhikri. Tulisoma aya zilikuwa zimetangulizwa kwenye mlango, ikawa ndio darasa yetu kamili. Sasa leo tunaingia katika hadithi. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na bwana Abi Huraira, jina lake bwana Abdurrahman bin Sakhrin radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam amesema, kalimatani khafifatani, maneno mawili yaliyokuwa mepesi, ala lisani, katika ulimi, thaqilatani fil mizani, lakini mazito katika mizani, habibatani ila rahmani, na mapenzi vipenzi hivi maneno mawili haya ni yenye kupendwa kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maneno gani hayo? Subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Subhanallah wa bihamdihi ndio kalimatul ula, subhanallahi alazim kalimatu thania, cha pili. Tupo eh? Naam, muttafaqun alayhi, imepokewa na Bukhari na Muslim. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, hadithi kutoka na Abi Huraira, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Naam, radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwilie radhi. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam anasema, almuradu bilkalimati fihima almaana allughawi wa huwa aljumlatu mufida, si kama ni maneno mawili, ni maana kwa kilugha tu, lakini ukiona utasema mbona tumeambiwa maneno mawili, mbona imekuja subhanallah subhanallah bihamdi, kisha subhanallah alazim. Ya kwanza subhanallah wa bihamdi, ya pili subhanallah alazim. Umefahamu? Si maneno mawili, lakini kilugha ndio maneno mawili eh. Kwa sababu gani? Nasema kwa sababu wa huwa aljumlatu almufida majaz mursal alaqatuhu aljuz'iyya walkulliya au isti'ara musarraha. Haya mambo ya kilugha kwa ufupi, kama mtu anaweza kujiuliza imetumika kilugha, ni majazi, sio kwamba ile ni hakika kwamba ndio ati ni kalima mbili, maneno mawili. Subhanallah bihamdi sio maneno mawili haya, ni jumla, lakini sio maneno mawili. Na katika subhanallah alazim ni hivyo hivyo basi. Basi Mtume kasema kalimatani, kalima mbili, maneno mawili, yani jumla mbili, khafifatani, zilizokuwa hafifu, nyepesi, kama alivyoeleza mwenyewe wepesi wake ni vipi? Khafifatani ala lisani, kwenye ulimi kuzitamka si tabu. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim, hazina tabu, zote nyepesi. Haya, na pia pametumika lugha hapo, majazi. Haya, habibatani la rahmani, maneno haya yenye kupendeza, yenye kupendwa kwa Mwenyezi Mungu. Mtu akitamka haya basi ajue anamfurahisha Mwenyezi Mungu. Sema subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim, subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim. Na ndio maana katika Ratib al-Haddad ipo, sio subhanallah bihamdihi, subhanallah alazim mara tatu. Katika Tasi ipo hamna? Haya, atachakachwa mwenyewe mtu.
Kwenye khitma zile hauli zile, subhanallah bihamdi subhanallah alazim, moja hiyo, mfahamu katika hauli inahesabika moja, lakini kuna watu wahesabu mbili kwa vichwa vyao, wamefahamu kwa mbili, ni moja tu. Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, moja tu. Kama katika ile ya subhana ya usiku pale katika alfajiri, kabla hujaswali alfajiri na kabla hujaswali swala sunna, uzuri ulete subhanallah bihamdihi subhanallah alazim astaghfirullah mara 100, ina faida kubwa. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim astaghfirullah, kwa maksudi ulete kabla hujaswali swala sunna, kama utadiriki. Kama unaona msikiti wangu akiadhini tu na kukimu achelewi, basi sali raka mbili, raka mbili ambazo ni afdal min ad-dunya ma fiha. Kisha soma utakazozipata pakimekimwa sala, umewahi fahuwa, hujawahi utasoma baada ya sala, wakati wake unakwisha mpaka jua lichomoze. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim astaghfirullah. Imepatikana hiyo kalimatani hafifatani ala lisani, hafifatani ala lisani, habibatani ila rahmani, thaqilatani fil mizan. Utakuwa na astaghfirullah, na astaghfirullah, istighfari na faida kubwa, si mlango wake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa mtu avitumie. Sasa huu ni mlango wa dhikri, tutakuja kuona inshallah taala na kusikia mengi. Basi kalimatani khafifatani, kalima mbili, yani jumla mbili zilizokuwa nyepesi hafifu, ala lisani, kwenye ulimi, azimpi tabu mtoto, azimpi tabu, anatamka tu bila tabu yote. Thaqilatani fil mizani, hizi nzito kwenye mizani. Tena anasema thiqalu fi ala haqiqati, hii hakuna majazi hapa, ala hakikati nzito hizi zikitoka kwenye mizani hiyo, mizani alao kaweka Mwenyezi Mungu aliyoiumba, hatuijui sisi ikoje mizani hiyo. Basi hizi zina uzito. Anasema lianna al-a'mala tatajassamu inda al-mizan, amali zinazofanya sisi kwa sadaka, kuswali, kufunga, kufanyaje, amali tatajassamu fil mizani, zinajifanya kama ni kitu mwili, zinatiwa ndani ya mizani. Hiyo ni mipango yake Mwenyezi Mungu. Vipi anajua Mwenyezi Mungu, sisi hatujui. Ndio mashekhe anatufahamisha hapa, inakuwaje za amali zinatiwa ndani ya mizani, zinafanywa kama umbile la kitu. Kama sisi tulikuwa maumbile yetu ni mwili, mtu anajua huyu binadamu, huu mti, huyu mnyama, basi na hizi amali zinafanywa shakli gani anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zinatiwa ndani ya mizani. Sala yake mtu, saumu yake, muamala wake na mkewe, sadaka zake, mambo chungu mzima ya ibada zinatiwa ndani ya mizani. Wal mizanu huwa ma yuzanu bihi amalu al-ibadi yawm al-qiyama, na mizani ile ambayo hupimiwa kwa kitu kama hicho amali za waja siku ya Kiyama. Wa fi kaifiyati, na namna ilivyo mezani, aqwalun, kuna aqwali nyingi sana ulama wamezungumza. Anasema wal asahu, lakini ilikuwa asah katika hizo kauli, anna jismun mahsusun dhu lisanin wa kafataini, ni jismun kama ni mwili mahsusun wa kuweza kuhisi, mahsusun kama mwili wa binadamu kuguswa na hisi, dhu lisani, una ulimi, wakafataini, kaf ni vile vya kuwekea mawe na bidhaa unaipima, au sio? Ndio inaitwa kafu moja hii, mbili kafataini. Wallahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu mtukufu, yajalu al-a'mala kal a'yani mawzuna, na Mwenyezi Mungu zifanye za amali kama vitu vinavyochukuliwa, kuchukua mbatata, kuchukua dhahabu kapima kwenye mizani, vitu vingine, basi na za amali Mwenyezi Mungu zijalie hivyo. Inma amruhu idha arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun, anasarifu ni mwenyewe namna anavyotaka, na yeye ni mfalme, anasarifu katika ufalme wake namna atakayo na hakuna kumpinga. Kwa hivyo anazifanya hivyo kal ayani mawzuna, zenye kupima, au tuzanu suhufu al-amali, au zile sahifa zinazoandikwa amali zake mtu. Hizi bwana sahifa hizi amali njema tu, hizi sahifa hizi amali mbaya tu, zinatoa ndani ya mezani pia, inawezekana hivyo. Naona kwali za wanazuoni. Wasuila ba'dhum an sababi thiqali alhasana ala alinsani wa khifati sayyiati anhu, kuna baadhi wanazuoni wameulizwa nini sababu ya jema lile likafanywa likawa zito la mwanadamu akilifanya na wepesi wa lile ovu. Si ukifanya jema moja analipwa kwa 10, na akifanya mtu ovu moja analipwa moja kwa moja. Kwa nini imekuja hivyo? Hey, watu wanazuoni wameuliza mezani, waqala Akajibu aliulizwa, innal hasanata hadarat mararatuha, lile jema lile anasema limehudhuria, imehudhuria machungu yake, waghabat halawatuha, na utamu wake umeghibu. Mtakifanya jema anapata machungu, sio rahisi kufanya jema. Ukifikia watu wanainuka usiku wanaswali, nafikiri rahisi, si rahisi bana. Inuka kama unaona rahisi kuswali. Kuswali sala tano pia si rahisi. Wangapi waswali? Wengi kweli kweli hawaswali. Kuswali sala tano. Achina mbali kuswali sala za sunna, kuswali sala za sunna rahisi, si rahisi. Wangapi wanaswali tu wanachomoka. Hata salamu ya pili pengine mama hajatoa yeye kishainuka, huyo enda zake. Hadiriki kusoma uradi. Basi kama hivyo, achina mbali kuswali sala za sunna. Anasema basi faqala, akasema innal hasanata hadarat mararatuha, jema huwa ikifanywa huhudhuria ni machungu yake, waghabat halawatuha, na uhibu kalia mbali utamu wake, fathaqulat, ikawa ndio sababu ikawa uzito ile mizani kwa ile jema. Mtu afanye jema kwa urahisi rahisi tu, kama unaona rahisi kuswali sasa hivi, labda kama ushazoea, alafu kwani unaona rahisi, una hakika swala imekubaliwa? Ndio hiyo mtihani tutakuona hata uhesabu kwamba rahisi, si rahisi. Una hakika gani wewe ibada zako unazofanya, sadaka zako, somo zako, kila kitu chako kama kimekubaliwa? Kwa hivyo ilivyokuwa huna hakika, basi ndio ugumu mwenyewe wa kwanza huko. Ugumu wa kwanza uko hapo, unakushughulisha akili yako, huna raha, sijui nimekubaliwa swala zangu hazikubaliwi, sijui mjitawadha imesihi udhu wangu hujasihi. Hiyo pia ni marara, ndio machungu yenyewe hayo. Somo nimefunga Ramadhani imekwisha, sijui nimekubaliwa somo yangu itakubaliwa. Nimesoma Qurani, sijui Mungu kaipokea Qurani au ndio imepata dhambi, pengine imekoroga na kama hivi, sio ukaichukua juu juu tu ile amali. Fala yahmilannaka thiqaluha au fala yahmilannaka thiqaluha ala tarkiha, basi isikupelekee wewe uzito wake ala tarkiha, kuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu unajua kwamba mimi na 1 kwa 10, 1 kwa 10. Kwa hivyo unajua mimi hapa ule uzito wake mimi napata mengi hapa, nalipwa na Mungu kuliko kufanya maovu. Ovu 1 kwa 1. Je, ndio jiamini, ndio ufanye nikifanya hivi nitapata dhambi moja. Unajuaje? Mtu akija kahitimisha ile jambo ovu, japo yeye aliona dogo, kwa Mwenyezi Mungu pengine kubwa. Kwa hivyo na ovu pia mtu aliepuke, japo kwamba moja kwa moja. Ndio fala yahmilannaka, isikupelekee wewe thiqaluha, ule uzito wake, ala tarkiha, kuacha lile jema, kwa sababu umewekewa 1 kwa 10. Wasayiatu hadarat halawatuha, na mtu anajibu ule mwanachuoni, na ovu ni lile ambalo imehudhuria ule utamu wake. Nasikia raha mtu akifanya maovu, si ndio? Ndio maana anasikia raha kwa sababu Mtume sana anasema huffati naru bishahawati, umezingiwa moto kwa matamanio. Wa huffati jannatu bilmakarihi, na moto na pepo imezungukiwa na bilmakari, machukivu. Wewe kila kutaka kusogea kwenye pepo unakutana na misiba, mitihani, tabu, misukosuko. Sio unataka kwenda kwenye pepo, basi tukutana nayo. Ndio huffatul jannati bilmakarihi, pepo imezungushiwa machukivu. Kila ukitokea ukisogea kwenye pepo mitihani inazidi, kila ukisogea kwenye pepo mitihani inazidi. Na kwenye moto huffatil naru bishahawati, moto umezingirwa. Maneno ya Mtume salama, sifikiri labda nabuni mimi naonesha ufundo kusema maneno ya Mtume salama kwamba moto umezingirwa na matamanio. Kila ukisogea wewe kwenye moto utamu unakunogea, utamu unakunogea, unaona raha zaidi. Ndio ule aliokuwa dhalim, kila kidhulumu naona bado sijafanya. Na wanaofanya zinaa kila wakizidi wana watoto watu wanaona bado sijampata yule, sijampata yule, sijampata yule. Na wale wanaodhulumu kuchukua vitu bado sijampata, sijawa tajiri sasa, nataka kumfikia tajiri fulani. Kwa hivyo vyovyote vile apate tu, kidhuluma, kiharamu, yeye ni mradi afike mbele huko. Ndio hiyo hufati nar bishawati, kwa matamanio haya. Kwa hivyo na wasayiatu hadarat halawatuha, mtu akifanya ovu utamu wake ule unahudhuria pale. Waghabat mararatuha, na machungu yake yanakuwa hayapo, anajua mwenyewe ndio kajipumzisha, kapumua, kumbe anabeba mizigo. Fakhaffat, kwa hivyo fakhaffat, ikawa ile amali ikawa ni jepesi, haina uzito, pata dhambi Akifanya moja nini kosa moja dhambi moja, basi fala yahmilannaka, isikupelekee khifatuha, ule uhafifu wake kwamba akifanya moja wale pamoja, ala irtikabiha, kuyafanya ni kuyaleta kuyafanya ni madhambi. Naudhu billahi min dhalik. Habibatani ila rahman, haya maneno mawili kalimatani khafifatani, akasema habibatani ila rahmani, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahmani, yenye kupendwa kwa Mwenyezi Mungu. Ay mahbubun qailuhuma qailuhuma mahbubun qailuhuma, yule anayesema maneno hayo ndo maanake yeye ndo anapendwa na Mwenyezi Mungu. Wewe ukisema subhanallah bihamdi subhanallah alazim, basi Mwenyezi Mungu anakupenda kwa na uradi wako. Utakuja kusikia mbele hadithi za kuhimiza wewe usome mara 100 kwa siku, na faida ya kusoma mara 100 utakuja kusikia mbele inshallah taala. Wa khassa arrahman bidhikri, na imetajwa hii arrahman kwamba habibatani ila rahmani. Mwenyezi Mungu ana majina mengi, sio ile 99 tu. Kwani isema habibatani ila Allah, habibatani isema kwa ila alqabid albasit, yote majina ya Mwenyezi Mungu, sio bidhikri kumtajwa lianna alqasda min alhadithi bayanu si'ati rahmatillahi biibadi, kwa sababu makusudio katika hadithi ni kubainisha ukunjufu wa rehema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa waja wake, likatumika neno la Ar-Rahman. Ndio kisema subhanallah bihamdi subhanallah, kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu inakuwa karibu na mtu mwenye kusema neno, anapendeza, anapendwa kwa Mwenyezi Mungu. Haithu yajzi ala al-amali alqalili bithawabi alkathir, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu analipa juu ya amali ndogo nyepesi kama tulivyoambiwa, lakini imetoa uzito kwenye mizani, na Mwenyezi Mungu anampenda mwenye kusema maneno haya, na maneno haya ni mepesi, mtu yoyote anaweza kuyatamka. Haya na mtu maalum ati ndio anaweza kuyatamka, labda mtu awe bubu au mtu mgonjwa kafikia hali hawezi kutamka hivyo. Nasallallahu alaihi. Haithu yujza ala al-amal au yajzi ala al-amal al-qalil bi thawabin kathir, kwa namna ambayo Mwenyezi Mungu analipa amali ndogo aliyoifanya mtu, lakini anampa thawabu nyingi. Subhanallah bihamdihi, maneno yenyewe ndio anataja Mtume sana, subhanallah bihamdihi, utakatifu wa mawe ni wa Mwenyezi Mungu, wa bihamdihi, na shukurani ni zake au na himdi zake. Subhanallah wa bihamdihi, utakatifu wa mawi. Mawi maana ni sifa mbaya, basi Mwenyezi Mungu ametakasika na kila sifa mbaya. Subhanallah wa bihamdihi, utakatifu wa mawi ni wa Mwenyezi Mungu, ametakasika Mwenyezi Mungu na kila sifa iliyokuwa mbaya, katakasika nayo, hanayo hiyo. Wa bihamdihi, na shukurani zake, yeye ndo anastahili kuhimidiwa. Subhanallah bihamdihi, yani namtakasa Mwenyezi Mungu na fil hali pamoja na kumhimidi. Hiyo wao wameingia pahala pahali inaitwa waul hal. Katika mambo ya nahwu inakuja hiyo waul hal, maana namsabihi Mwenyezi Mungu na fil hali pamoja na kuvaana na kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumshukuru. Na hapo lugha imetumika, wanasema qudima tasbihu li'annahu min babi takhliya bil mujama, imetangulizwa tasbih kusema subhanallah ni katika mlango wa takhliya. Takhliya maana kusafisha, kutakasa. Kisha tena ndio ikaja tahliya wa bihamdi, na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Hana mambo hayo, lakini ndio umemtakasa Mwenyezi Mungu. Hana sifa mbaya. Ndio kama wewe unataka Mwenyezi Mungu akupambe na sifa nzuri, kwanza muombe Mwenyezi Mungu, niondoshee maradhi nilikuwa nayo ndani ya moyo wangu, sifa mbaya zote, ili chombo chako kisafishwe. Kisha tena ndio utakizo sifa nzuri Mwenyezi Mungu azitende na moyo wako, uwe mkarimu, uwe mpole, uwe mnyenyekevu, uwe na dhana nzuri, uwe na kila nini, kinyume cha sifa mbaya. Na sifa mbaya kiburi, hasadi, ujubu, kujiona, hikdi, kuchukia watu bure bure, fahamu, ria, kujionyesha, hafanyi kitu mpaka watu wamsifu wamuone, ujubu, kujiona, oh, mimi kwa mtu sasa nainuka usiku na swali, hakuoni mtu yote, lakini sasa nafsi yako inakuchezea. Shetani kakukosa, akasema sasa ngoja nimwingie kwa njia hii, yani nimwingie mpaka ajione kwamba mimi Hodari nainuka usiku, wala sitegeshi saa, nainuka siku zote saa 8 kamili zote. Siku moja kafunga siku hiyo kachoka. Haya, una nini? Ah, nrengewe. Nrengewe, urengewe nini? Ah, saumu tu bwana. Kurengewa maana mtu kama kajichokea, sijui ni lugha ya Kilamu. Yaani kama kachanganyikiwa vile, ndio useme kamerengwa, kachanganyikiwa mtu. Sasa mrengewe. Analisema tu neno kijana. Umerengewa unani? Ah, saumu tu. Nani anajua kama kafunga? Basi kaona bora tena kesho zake. Kwa hivyo kuna mambo mtu asiyafanya kaharibu mali yake. Kwa tujue sisi kama amefunga. Amefunga bwana. Ndio sababu kufanya umerengo. Kwa hiyo hizi subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim, tunaona vitu vyepesi lakini vina thawabu nyingi. Kwa nini hatutumii tukamsabihi Mwenyezi Mungu mara 100 kila siku? Nyepesi hizi. Basi taufiki Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikie tuwe tunamsabihi. Ni amali kubwa hii. Na sisi tumekaa kitako hatutumii, tunapitwa na wakati. Hasara ni yetu sisi wenyewe. Kwa nini msabihi Mwenyezi Mungu mara 100, mara 1000 na msabihi? Mchana mbali mara 100. Tutasikia huko mbele inshallah taala. Subhanallah bihamdi subhanallah alazim. Na maana yake ndio hiyo. Subhanallah maana utakatifu wa mawe ndio Mwenyezi Mungu. Mawe ni sifa mbaya. Wa bihamdi na kuhimidiwa, maana ni himdi ni zake Mwenyezi Mungu. Subhanallah alazim, utakatifu wa mawe ni Mwenyezi Mungu. Alazim, aliye mkubwa. Sio mkubwa wa umbo, mkubwa yeye ni mkubwa wa kila jambo. Hakuna alomkalia juu. Anasema imekaririwa hii subhanallah, mwanzo imetajwa, alafu imerudi tena mara pili. Anasema imekaririwa kwa sababu kutilia mkazo liliitinai, kwa sababu kujishughulisha bishani tanzih, kwa jambo la kumtakasa Mwenyezi Mungu. Hakuna amali kubwa kama mtu kumtakasa Mwenyezi Mungu. Wangapi wanamshirikisha Mwenyezi Mungu? Mpaka Waislamu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe ukisema ile neno subhanallah ni jambo kubwa, na wewe unajifua kwamba na wewe sio katika wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, unamtakasa Mwenyezi Mungu. Naam. Min jihati kathrati almukhalafina alwasifina lahu bima la yaliku bihi, kwa sababu kwa njia nyingi za watu ambao wenye kukhalifu na kwenye kusifu kumsifu Mwenyezi Mungu bima la yaliku, kwa kitu ambacho hakina mfano wake Mwenyezi Mungu. Watu wanamsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa ambayo sio yake, wanamshirikisha, wanasema ana mtoto, wanasema ana mke, wanasema sijui kadha kadha kadha. Wengine Waislamu wanashirikisha kwa mambo ambayo hayatakiwi. Kwa hivyo ni balaa kubwa mtu kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Ndio katika mubiqati la kwanza al-ishraku billahi, kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika mambo ya kumwangamiza mtu. La kwanza kumshirikisha katika yale mambo saba, yako mengi tu katika kabair, lakini muhlikati haya yanaitwa yenye kumwangamiza mtu akamtia pabaya, na bila min dhalik kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Na mtu anatakiwa kila wakati ajilinde kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo ya kumshirikisha. Na dawa kubwa ile ya ria, ile ria pia ni shirku, shirku saghir. Hadithi inasema Mtume sana, ria kufanya amali kumuonyesha Mwenyezi Mungu. Muislamu anajua yeye sio mushriki, lakini amali yake akifanya anafanya kuonesha watu, asifiwe au apate muradi wake kwa watu au apate cheo au anafanya amali yake, ndio inaitwa amali ile mtu anafanya ria. Asele ni shirku. Mtume sana kaifasiri pia ashirku khafi, yani shirki iliyojificha, hajitambui mwenyewe kama anafanya shirki. Na dawa kubwa ya kuacha hii amali ya ria hii ni ile tunasoma kwenye khitma zile, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bima Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bima bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Hii ni dawa kubwa kweli ya kujiepusha na amali ya ria. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lamu. Maana yeye Mwenyezi Mungu, hakika sisi tunajilinda kwako na kitu ambacho kukushirikisha wewe na kitu ambacho tunajua sasa kama hii ni shirki. Wanastaghfiruka lima la na'lamu, na tunakutaka msamaha wewe kwa lile ambalo sisi hatujui kama sisi tunafanya makosa. Kinga kubwa hii, Allahumma inna na'udhu bika, Mwenyezi Mungu, hakika yetu sisi tunajilinda kwako bika shay'an, tunajilinda na kitu tunajilinda kwako na kitu na anushika. Allahumma inna na'udhu bika an nushrika, Mwenyezi Mungu, sisi tunajilinda kwako na kukushirikisha wewe, Allahumma inna na'udhu bika an nushrika bika shay'an, tunajilinda kwako kushirikisha na kitu na alamuhu, tunajua sasa kwamba kitu hichi sisi ni shirki, basi sisi tunajilinda kufanya kitu kama hicho. Wanastaghfiruka lima la na'lamu, na tunakutaka msamaha kwa lile ambalo tunalifanya sisi hatujui, tunakutaka msamaha. Dua kubwa hiyo, ni dua ya kuhifadhi mtu asiingie katika kufanya amali ya riya. Basi hiyo ndio kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani ala habibatani ila rahman thaqilatani fil mizani. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila rahman. Subhanallah bihamdihi subhanallah alazim. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii ipo na Imam Bukhari na Muslim. Tayib. Haya. Kutoka na Bukhari na Muslim pia, rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa Ibn Majah wa huwa akhiru hadithi fi Sahih Bukhari. Hadithi ya mwisho katika Bukhari hii. Hadithi hii ndio Sahih Bukhari anasema hadithi ya mwisho imetoa. Rahimahumullah. Kwa hiyo hadithi hii fawaidu alhadith fi alhadith, katika hadithi hii hatha au hathun ala almuwadhabati, kuna kuhimiza juu ya kudumu ala hadha dhikri, juu ya dhikri kama hii, wa tahridhu ala mulazamati, na kuhimiza kusongesha mtu alazimiane na uradi huu, lianna jamia takalifu shaqatun ala nafsi, kwa sababu mambo mengine yote tuliokalifishwa nayo na Mwenyezi Mungu katika ibada zetu yana uzito, lakini hii nyepesi. Mtume akatuambia, au sio? Akatuambia nyepesi kabisa. Wa hadha sahlu, na uradi huu ni mwepesi, sahal sahal. Wa maa dhalika, na pamoja nayo yuthaqilu fi mizan au yuthaqalu, toa uzito katika mizani, kama tathaqalu al-af'al, tuthaqalu al-af'al ash-shaqa, kama inavyotoa uzito zile amali mtu anazofanya za kuwa nzito nzito, na kuna mizani zake nzito. Kama mtu akatoa sadaka kipindi kigumu, hana kitu, kampa mtu kuhitaji kweli kweli, na yeye alichokitoa na haja nacho, lakini akubali kumpa mtu, italingana na mtu kama kile kakitoa hata hana tabu, akitoa hata japo ingekuwa la hajatikisika, hailingani, watapata thawabu nyingi sana. Tayib, alafu anasema fala yanbaghi at-tafritu fihi, haiwezekani mtu kufanya tafrit. Tafrit maana yake taksir, kufupilizika. Mtu akasema akakinaya akaona asoe mara 10 tu, au sio kwenye tatu kwenye sala subhanallah subhanallah, akawa katosheka nasoma 33 mara 5, 33 mara 5, pesa zake anaona nyingi, moja kwa 10 anapata mimi. Soma uradi huu subhanallah bihamdihi subhanallah alazim, upate thawabu nyingi sana, utasikia hadithi zake. Haya, wa fi jawazu sajai fi duai idha waqa bighairi kulfa. Wajaa tartibu hadha alhadith ala uslubin adhim wa huwa anna hubba rabbi tabaraka wa taala sabiqun wa dhakara al-abdu wa dhikru al-abdi wa khifatu adh-dhikri ala lisani tal thumma bayyana ma fihima min ath-thawab al-azim an-nafi yawm al-qiyamah. Hadithi ina mambo mengi kataja, faida mengi kataja. Hadithi imetumia mambo ya lugha mengi mundani. Wallahu ta'ala a'lam. Alafu akasema wanhu, hadithi inatokana na huyo mpokezi wa mwanzo Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, la an aqula subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kusema hii subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar ahabbu ilayya, ni lenye kupendeza mno, ni jambo lenye kupendeza mno kwangu mimi, Mimma talaat alayhi shams, kuliko kile ambacho kimechomozewa au jua limechomoza juu ya kitu kama hicho. Yaani vitu vyote vinachomozewa na jua, kama kuna vitu vya thamani unavyoona wewe watu wanavitaka wanavipenda, basi maneno haya kwa Mtume amependeza mno kuliko hivyo vitu ambavyo vinapigwa na jua, vinachomozewa na jua. Kwa hivyo vitu hivi vina thamani mpaka Mtume sasa akasema maneno haya, mtu aelewe kwamba vitu hivi vina thamani. Uradi huu subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Na katika wirdul latif asubuhi una kusoma hizi zote, subhanallah utasoma mara 100, alhamdulillah mara 100, la ilaha illa Allah mara 100, Allahu akbar mara 100, na imeongezwa wala haula wala quwwata illa billah mara 100. Sasa akaona itakuwa kitambo kirefu mtu kukaa kaleta uradi kama akaweka kwa ufupi wengine, subhanallah bihamdi adada haqi wa ridha nafsi wa zinata arshi, subhanallah adada ma khalaqa fi sama. Ndio pale watu wengine wameweka kufupisha zile nyiradi, baada ya kusema mara 100 100 tutasema subhanallah adada ma khalaqa fi sama, subhanallah adada ma khalaqa fi al-ard, subhanallah adada ma baina dhalik, subhanallah adada ma huwa khaliq. Hesabu kubwa hizo. Maana subhanallah adada ma khalaqa fi sama, subhanallah kwa idadi ile ambayo Mwenyezi Mungu aliumba vitu vilivyo ndani mbingu, na idadi aliumba katika ardhi, na idadi aliumba baina mbingu na ardhi. Mwisho subhanallah adada ma khalaqa sama, subhanallah adada fil ardh, subhanallah adada ma baina dhalik, subhanallah adada ma huwa khaliq, idadi ambayo Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuiumba ila yaumil qiyama. Mwenyezi Mungu kila siku anaumba, kuliko ule kusema subhanallah mara 100, subhanallah subhanallah, hii subhanallah alhamdulillah la ilaha illa Allah Allahu akbar. Kwa hiyo ziko za jirani utazikuta kwenye vitabu, mtu hawezi kusoma kwa urefu mara 100, asema kwa ikhtisari kama hivyo. Na alhamdulillah unasoma hivyo hivyo, na la ilaha illa Allah unasoma hivyo hivyo, na Allahu akbar hivyo hivyo, na la haula wala quwwata illa billah al-aliyyil azim hivyo hivyo, adada ma khalaqa fis samaa, adada ma khalaqa fil ardi, adada ma baina dhalik, adada ma huwa khaliq. Sababu kubwa hiyo. Basi hiyo ni kusema hivyo ni vitu ambavyo Mtume sana sana ni kupendeza mno kwake kuliko vile ambavyo vimechomozewa na jua. Tayeb. Anasema lakini kinayati ani dunia, ni dunia nzima ndio imepigwa na jua, dunia nzima na vilivyomo ndani yake. Anasema lianna hadhihi al-a'mala, kwa sababu hizi amali zilizotajwa subhanallah mpaka mwisho, min amali al-akhirah, ni katika amali za akhira. Wa hiya al-baqiyatu salihatu, hizi ndio zinaitwa al-baqiyatu salihatu. Wal-baqiyatu salihatu khairun li rabbika thawaba. Sasa hizi ndio hizi subhanallah alhamdulillah. Sasa kuna mtu mmoja alifahamu hii akawa anasema walbaqiyatu salihatu khairun li rabbika thawaba, albaqiyat nasema albaqiyat kusema subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illa Allah, ndio albaqiyatu salihat. Haya, nasema na malipo yake yakatika na dunia mwisho wake inatoweka tu. Hadithi amepokea Imamu Muslim rahimahullah, pia ameruya warawahu, amepokea pia Imamu Nasai rahimahullah. Haya, faida hadithi hii anatuambia fi alhathu ala dhikri almadhkuri wa targhibi fi al-ikthari minhu, inahimiza kuleta dhikri hilo tajwa na inaraghibisha kumtia mtu raghba apende kuleta kwa wingi dhikri hizi. Wa annahu khairu min ad-dunya wa ma fiha min mata'i zail, hii ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia katika starehe ambazo zenye kuondoka. Wa shahwatin fania, na matamanio ambayo pia yenye kutoweka. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndio ajuaye. Hiyo faida ya hadithi hiyo. Wa anhu, natokana pia na Abi Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man qala la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir fi yawmin, katika siku moja, mi'ata marratin, akaisoma mara 100 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, akasoma mara 100. Kanat lahu adla 10 riqabin, inalingana kwake yeye kama kwamba amewacha shingo huru 10, watumwa 10 kawacha huru. Wakuti haikutosha bado, ikiwa kaacha watumwa huru kuna faida kubwa, thawabu nyingi sana, kila mtumwa mmoja kumwacha huru, alafu yeye watumwa 10. Kisha wakutibat lahu mi'atu hasana, anaandikiwa kila moja hiyo la ilaha illallah mpaka mwisho amefanya mema 100. Tupo. Wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'a, na anafutiwa kwa sababu sema la ilaha illallah hiyo moja mpaka mwisho maovu 100 makosa yake aliyofanya. Ina fadhila kubwa hizo. Wa kanat lahu, na imekuwa hiyo la ilaha illallah anasema mpaka mwisho hirzan lahu, ilikuwa wakati imekuwa kwake hirzan ni hirizi, yani hifadhi, imemhifadhi mina shaitani, na shaitani yauma, siku yake hiyo, dhalika, siku yake hiyo, hata yumsi, mpaka aingiliwe na jioni. Hiyo ni dozi ya asubuhi tu, ikifika jioni ina expire dozi hiyo. Ukiwacha shetani kama ulimzuia, ikifika jioni hukuitamka, shetani anaingia. Ndio manake. Walam yati ahadun, pia Mtume sana anasema hatokuja yoyote biafdhala, kwa lilokuwa bora mno, mimma jaa bi, kwa kuliko lile ambalo alikuja nalo yeye mtu aliyosema maneno haya la ilaha illa Allah mpaka mwisho hii, illa rajulun, isipokuwa mtu amila akthara minhu, amefanya kuleta kwa wingi zaidi kuliko wewe. Wewe umeleta mara 100, yeye kaleta mara 200 au mara 101, itakuwa kakupita wewe siku ya kiyama, mkija kahesabiwa hesabu zenu. Sawa eh? Kwa hivyo kila mwenye akili hapo sasa agutuke, ibada gani namna hii imetoa kipimo hichi? Haya yote yalotajwa, kisha na mwisho imemalizwa ile. Hatakuja mtu siku ya kiyama alio bora kuliko wewe ulileta hivi, ila yule aliyoleta mfano kama wewe au akakushinda wewe, ndio atakuwa bora wako. Kwa Mwenyezi Mungu azipokea amali, Mwenyezi Mungu azipokea amali zetu njema na mali mbaya Mwenyezi Mungu atusamehe. Waqala, na akasema Mtume sallam, man qala subhanallah bihamdihi, atakayesema maneno haya subhanallah bihamdihi fi yaumin, katika siku, mi'ata marra, akasema mara 100, huttat khatayahu, hupomoshwa makosa yake, yani huangushwa wale makosa yake aliyofanya, hufutwa. Wa in kanat, japo kwamba ni makosa, mithla zabadil bahri, kama povu la baharini. Baharini kuna bahari, ni bahari kubwa, bahari kubwa kuliko nchi kavu mara 2.5. Sasa bahari yote itande mapovu wewe, sio hapa Unguja tu. Haijatajwa kama povu la bahari ya bahari al-Hindi au bahari gani, bahari tu basi. Povu la bahari kama makosa yake kama sasa kama povu la baharini. Hata ikiwa kama hivyo, Mwenyezi Mungu anamsamehe kwa kusema maneno haya. Wachina mbali, kuna makosa wewe unaleta istighfari, na kuna makosa mengine lazima aletwe istighfari na aletwe toba. Basi haya Mwenyezi Mungu anakusamehe kwa njia hii. Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Naam. Anasema katika hii kuporomosha haya madhambi makosa haya, hutat khatayahu, anasema bibina'il fili almajhuli, hii fili majhuli maana hupomoshwa, sio kama anaanguka, hupomoshwa, na anayapomosha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema lianna min almalumi, kwa sababu katika yenye kujulikanwa, anna hadha alfila, kwamba kitendo hiki la yaqdiru alayhi ghayruhu ta'ala, hakuna anayeweza isipokuwa Mwenyezi Mungu tu kufanya mambo haya, kumporomosha makosa yake mja ni Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Fahuwa nadhiru qawlihi ta'ala wa ghidha al-ma'u idh la yatasawwaru al-aqlu fa'ilan lihadha al-fil ghayruhu subhanahu, kama kusema wa ghidha al-ma'u, maji yakadondomezwa tena baada ile, baada kuja ile tufani. Wa qila ya samai aqli'i wa ya ardhi, inasemaje ile aya? Baada kwa kuhilikishwa na maji wale watu wa Nabii Nuh, Mwenyezi Mungu akasema na mbingu, mbingu ikazuia kuteremsha maji, akasema na ardhi izuie maji yaanze kudondomea, maji yadidimia ardhini. Ni yeye Mwenyezi Mungu, sio kama ardhi imefanya wala mbingu au kama kuna mwingine yote, ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na haya makosa mwanadamu kufutwa ni yeye Mwenyezi Mungu ndio mfutaji. Ukafanya makosa Mwenyezi Mungu anamsamehe kwa vitu kama hivi. Wa in kanat mithla zabadi al-bahri, hata makosa akawa mengi kama hivyo. Azabadi manake arraghwa, povu lile. Anasema qila, anasema amesemwa hadha yaktadhi fadlu tasbihi ala tahlili, hii inapelekea fadhila ya tasbihi juu ya tahlili, kwamba tasbihi kumbe bora, fadhila yake tumesikia hiyo tasbihi kwamba anasamehewa mtu. Kusema man qala subhanallah bihamdi fi yawmi mi'ati marra huttat khatayahu wa in kanat mithla zabadi al-bahri, japo kwamba mfano wake povu la bahari. Anasema hii inaonyesha fadhila ya tasbihi juu ya tahlili, kusema la ilaha illa Allah. Anasema lianna almuallaq ala tahlili, lililofungamanishwa kwenye tahlili, ukisema la ilaha illa Allah, hatujagutuka bado sote sisi lililotajwa kwenye la ilaha illa Allah, umeona imetajwa mambo mengi, au sio? Atafanywa hichi, atafanywa hichi, atafanywa hichi. Katika kufutiwa kule imeandikwa nini? Atafutiwa katika la ilaha illa Allah tumesema atafutiwa nini? Sasa hivi hadithi iliyopita nyuma hapo, la ilaha illa Allah lahu mulku wa lahu hamdu, anasema kutibat lahu wa muhiyat anhu mi'atu sayyi'ati, atafutiwa ni makosa yake 100. Hii atafutiwa makosa yake japo kwamba imekuwa kama povu la bahari. Kwa hivyo kuonyesha tasbihi na uzito juu ya tahlili. Sijui tupo jamani? Haya, tusaidie hawa kwenye sherehe tupate kutia uzito, tufahamu kwamba tunachokitumia hichi kwa Mwenyezi Mungu ni kitu kizito hichi. Haya, ndio akasema lianna almuallaqa ala tahlili mahwu mi'ati sayyi'atin wa ala tasbihi hattu khatayahu wa in kathurat, japo kwa mengi. Anasema lakini hapa anasema in qila, pakisemwa, sikuiona hii in. Anasema in qila, pakisemwa hadha yaktadhi fadla tasbihi ala tahlili, inaonyesha tasbihi ina fadhila kubwa juu ya tahlili. Anasema ndio katoa jawabu huyu bwana. Anasema lianna almuallaqa ala tahlili mahwu mi'ati sayyi'atin, lilofungamanishwa katika kusema la ilaha illa Allah anafutwa mtu makosa 100, na wala tasbihi, najua tasbihi hatu khatayahu wa in kathurat, yanafutwa makosa yake yanapomoshwa japo kwamba mengi. Anasema fa jawabu annahu hakika shani lam yaktasir fi thawabi tahlili ala takfiri aladadi almadhkur min khataya kama iktasara ala alayhi fi thawabi tasbih. Anasema fajawabu jawab annahu hakika shani au yeye Mwenyezi Mungu lam yaktasir, hakufupilizisha fi thawabi tahlili, katika thawabu ya tahlili, ala takfiri aladadi almadhkur, juu ya kufuta, juu ya kupomosha kufuta idadi iliyotajwa hapa 100 min alkhataya, katika makosa, katika tahlili, kama iktasara alayhi fi thawabi tasbih, kama alifupilizika juu ya thawabu za tasbihi. Bal dhamma ilayhi itqu ashri riqabin, bali kafungamanisha Mwenyezi Mungu kuacha shingo huru 10. Wataqaddama, na imetangulia, anna itqa alwahidati fihi ghafuru kulli alkhataya, imetangulia mtu kwamba mtu akiacha shingo moja tu huru anafutwa mtu naye makosa yake yote. Anasema wataqaddama, imetangulia anna itqa alwahidati, kuacha shingo huru moja fihi, ndani ghafuru kulli alkhataya, inapelekea mtu kufuta makosa yake yote akimwacha mtu mmoja. Hasa katika la ilaha illa Allah imetajwa mtu akitaja moja tu la ilaha illa Allah la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, moja tu kisoma akatajwa ile mambo, anafanywa hichi anafanywa hivi na imo hiyo, kama ameacha shingo huru 10. Sawa. Kwa hivyo inaonyesha la ilaha illa Allah ina uzito kuliko tasbihi. Asija mtu akachukua uzito huu kwamba katika tasbihi anafutiwa makosa yake hata kama ikiwa kama povu la bahari. Sawa. Naam, katukutua huyu jamaa ndani hapo. Alafu kuna hadithi nyingine Ni hadithi man itaka raqabatan muslimatan, yoyote atakayeacha shingo huru, alikuwa Muislamu mtumwa, yeye akamwacha huru, atakallahu bikulli udhu minhu udhwan minan nar, Mwenyezi Mungu atamwacha huru yeye kila kiungo chake yule, na wewe kiungo chako utaachwa huru na moto. Yeye umemfanya wewe huru asiwe mtumwa, na wewe Mwenyezi Mungu atakufanya huru usiingie motoni. Kwa hivyo fadhila kubwa hii ya kuacha shingo huru imo ndani ya fadhila za mtu anayesema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mara moja anapata kama aliacha shingo huru 10. Kwa hivyo ina fadhila kubwa la ilaha illa Allah. Na pia Mtume akasema afdalu ma anasema afdalu ma qultu ana wan nabiyina min qabli, kilichokuwa bora nilichosema mimi na mitume kabla yangu mimi la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd. Na ndio ikasuniwa siku ya Arafa mtu aseme maneno haya. Unaona? Kwa hivyo la ilaha illa Allah ina uzito sana, eh? Ndio la ilaha illa Allah ndio inamkubali mtu kuingia ndani ya Uislamu. Na la ilaha illa Allah ndio inamfanya mtu kiwa neno lake la mwisho kwamba yeye kisha tuatiki ni mtu wa peponi. Kwa hivyo la ilaha illa Allah ina uzito kuliko hii tasbihi. Sawa? Muttafaqun alayhi, imepokelewa na Bukhari na Muslim. Hadithi ipo kama Bukhari na Muslim. Haya, anasema fawaidul hadith, faida ya hadithi hii, fi ndani hadithi hii alhathu ala dhikri almadhkur, inahimiza kuleta dhikri iliyotajwa, lima fihi, kwa yale yaliyomo ndani ya dhikri kama hiyo, min alajri alkabiri, na malipo makubwa, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, wa thawabu alazim, na thawabu nyingi kubwa, wa min mahwi sayiati, na kufutiwa mtu makosa, wa hifdhi min ashaitan, na kuhifadhiwa na shaitan. Wallahu ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu mtukufu ndiye ajuae. Ukisoma mara 100 fadhila yake, eh? Ukisoma mara 100 fadhila yake ndio hiyo, sio mara moja. Ukisoma mara 100, ukisoma mara 100 fadhila yake ndio hizi zilizotajwa hapa, kwamba sasa kama aliacha shingo huru, na pia hufutiwa, huandikiwa mema 100, hufutiwa makosa 100, na amekuwa ametoa ndani ya hifadhi na kuhifadhiwa na shari ya shetani siku yake hiyo mpaka ingiliwe na jioni. Kiingia jioni alete tena, na hatokuja mtu siku ya Kiyama na hatokuja kuchukua bora katika amali kama yeye huyu, labda huyo mtu akaleta nyingi zaidi au akaleta mfano wake. Wallahu wa rasulu alam, waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.